Semanga maskini akipata, wanasemanga nini? Matako ulia bwata bwata, wanasema kitu kama hiyo.
Yeah. Wanasemanga maskini akipata matako inalia bwata bwata.
Bwata bwata. Sasa ndio maana unaona saa hii huwa wanafanya nini?
Ehe.
Wanafanya vitu ambazo si vya kawaida.
Moja, mbili, tatu, nne, tano. Achilie. Mbili. Chochote kilichofunga mali yangu kiachilie. Tatu. Chochote kilichofunga mali yangu kiachilie. Nne. Moja, mbili, tatu.
Kolo, umesikia vile daktari amesema kwamba uko na 2.5 million kwa simu yako, kwa bank account yako. You have 2.5 million. Na hiyo pesa, it does not belong to you. It belongs to Mr. Martin. Kwa sababu hiyo pesa ni yenye umekuwa ukitumiwa na Mercy, pengine Kolo. Pesa ya wenyewe vipi?
Pesa yenye iliingia iko kwa akaunti yangu ni pesa yangu.
Ndio hatukatai, ilikuwa. Lakini kwa sasa hivi vile tuko hapa, hiyo pesa si yako.
Aje, so hakuna venye sasa naweza tuma pesa ati nitumie nani?
Kwa sababu pia hiyo pesa ulikuwa unapewa tu bure, haujui imetoka wapi, haujui. Ehe.
Hakuna. Pesa yenye imeingia kwa akaunti yangu ni yangu. Unless Mercy aniambie nitume iende mahali fulani, hivyo ndio nitafanya. Yaani si ati nitumie tu mtu from nowhere. Aje, aje.
Martin, hiyo ni pesa yako bwana.
Kolo, ninakuomba sana unitumie pesa. Nakuomba sana unitumie. Unitumie. Unatuma?
Si hakuna venye naweza tuma pesa na kutumia pesa kama nani?
Kolo, hebu mtumie ama watakupiga.
Nitumie pesa. Nitumie pesa.
Hakuna, siwezi tuma pesa hii.
Nitumie pesa Kolo.
Hakuna. Siwezi tuma pesa ovyo ovyo.
Sasa Kolo umesema utumie pesa.
Siwezi tuma do.
Sasa mimi siwezi kuokoa saa hii usipotuma.
Hiyo pesa ndio mimi nataka utume.
Unajua utapigwa tu tena kama ile
Kwanza
Aje nani apige nani?
time tuta.
Apige nani?
Nakuomba sana unitumie pesa.
Sawa, na usiombe usaidizi juu mimi sitakuwa hapo.
Hakuna do yenye natuma.
Kunitumia kama bado nakuomba Kolo.
Si
Simuongee na brother yenu atume pesa ya wenyewe.
nimekwambia
Kolo, si utume.
Unajua amekataa sasa tutamfanyia nini sasa?
aje.
Apigwe tu tena hadi atume peke yake.
umeona mpaka dada zako wanasarenda,
Kolo.
Mi siwezi ingia tena vita mimi.
yaani
Muongeleshe.
Sasa
Muongelesheni.
Aje sasa amekataa.
nyinyi muongelesheni mwambie atume pesa. Kwa sababu unaona Kolo watu wako wanakukana.
Kolo, si tunakuomba tu tuma.
Aje.
Washaanza kukukana. Tabia yako ni mbaya.
Tuma juu sasa si unaona huyu jamaa vile amekupiga mara mingi na sasa saa hii
Sawa, area si ndio mimi nimewaeleza kwamba area ni uwe. Lakini do yenye mimi nimekwambia unless Mercy mwenyewe akuja aniambie hii do ienda hapa, hii ufanye hii ndio naweza fanya.
na sasa akikuwa nani atakutumia hiyo pesa?
Siwache tu iishe hivyo, lakini huu mtu simjui, sijui, yani simtambui aje. Si nikaa tu nimepeana tu pesa yangu kwa barabara. Nimetupa.
Sasa kama saa hii nyumba saa hii inasemekana sio yako, kumaanisha pia hiyo pesa sio yako, itabidi umewatumia.
Heri nyumba iende sasa, lakini do hiyo nitakuwa nimekuwa mjinga mimi.
Sawa, mimi sitakuwa hapo, acha hadi niende.
Eh.
Apige nani?
Ongelesha ndugu yako.
Mi nishamwongelesha but hasikii.
Kuongelesha mara ya mwisho.
Bro, unaweza mtumia?
Si mimi nimekwambia siwezi. Nimtumie kaa nani?
Unajua utapigwa tena.
Sasa nipigwe na nani?
Haya, mi siwezi kuokolea tena. Wewe umepigwa. Wewe usisahau umepigwa. Yeah. Utapeana?
Kuna do napeana.
Sawa basi, ukipigwa mi siwezi kuokolea tena.
Sawa.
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 Haya, okay.
Kolo. Kolo, unajua kitaenda kuwaka.
Nitumie do. Nitumie do.
Si hakuna do nakutumia.
Nitumie nakuomba Kolo.
Hakuna. Nakutumia kaa nani? Ulinifanyia kazi gani?
Kolo nitumie do.
Nini?
Nitumie do. Nakuomba unitumie do.
Nini?
Nakuomba unitumie do.
Siwezi tuma do.
Nakuomba unitumie do yangu.
Situmi.
Kolo. Unataka aje?
Eh, songa bana.
Kolo.
Nini?
Unataka aje? Nitumie do.
Ni wewe bana. Sasa ovu bana.
Mr. Martin.
Unaniua bana.
Unaenda kuua, unaenda kuua.
Wacha nitakutumanishia.
Unaenda kuua bana. Unaenda kuua.
Nakutumanishia, nakutumanishia.
Anamnyonga ya ukweli. Anamnyonga.
Mtoto wangu sijui ako wapi.
Nakutumanishia.
Unataka kumtumia.
Nakutumanishia, nakutumanishia dogo. Nakutumanishia.
Kolo, unajua umenizoea sana.
Nakutumanishia.
Kila kitu yangu unatumia ulaghai.
Mwacha atakutumanishia. Si ameshakwambia.
Kila kitu yangu unatumia ulaghai.
Wacha nikutumanishie. Wacha nikutumanishie basi.
Mwache basi anakutumanishia.
Wacha nikutumanishie.
Sikiza Martin, tulia.
Angalia sasa kama ungetumana.
Tulia tume pesa.
Unanichukuliaje?
Mwache anakutumia.
Huyu jamaa ameniumiza bana.
Angalia sasa kama ungemtumia.
Unanichukuliaje?
Ameniumiza bana.
Unanichukuliaje?
Tulishakuambia batu kusikia.
Acha nimtumanishie pesa yake.
Sasa saa hii
Tulikuambia batu kusikia.
Acha nimtumanishie pesa yake.
angalia sasa umepigwa.
Unaona sasa umepigwa sasa ya bure tena.
Ameniua haki.
Kama ungetumana sasa angalia ungepigwa. Kajifanya mjanja ndio hii sasa umepigwa.
Ama anafikiria kutuma. Kolo unafikiria?
Hata
Chukua simu yake, weka aka account bank yako, uweke.
pini hata nimesahau bro.
Unasawaje simu yako?
Umesahau tena.
Tulia Martin, nimekuambia kitu moja.
Si ndio hii hapa hivi nakutumanishia.
Kitu moja, nikiwa hapa usikuwe na vita sana. Mimi nikiwa hapa kila kitu kitakaa sawa.
Daktari.
Usikuwe na vita sana.
Daktari, ni uchungu hata kama ni wewe.
Ni uchungu naelewa. Lakini mimi hata ningetaka angetuma mwenyewe. Hata ningechukua simu ningejitumia mwenyewe. Ningekutuwekea utume.
Unasikia daktari? Kwa nyumba tena kwa hati yangu ninalipa kodi. Kwa alafu hapo huyu mtumie do yangu. Niweke.
We. Hivi ndo wenye wanakuliwa mabibi huku nje, wenye wako nje ndo wanasikianga. Mambo inakuanga life. Inakataa pia aje.
Acha turudie Amuri. Acha turudie.
Amekwambia rudia. Tulia Martin. Usikuwe na mbio sana ya vita. Niko hapa ndo nitakusaidia.
Oh. Sasa nyinyi mnasikia aje hiyo maisha mlikuwa mnaishi, hamkuwa mnaishi maisha yenu?
Itabidi tu tumeadapt ya wazazi wetu tu tena. Juu hakuna haja, hakuna kitu tunafanya tena.
Uongeleshe ndugu yako. Na usikae kama yeye. Unasikia? Wewe bado ni kijana mdogo sana.
Nimekuja ndio yako. Ni nini unasomea watu hapa?
Hawasomei.
Sasa amepata pesa yake.
Si ndio ninakwambia kusifundishe huyu ndugu yako ulaghai.
Hatujamaliza kupata pesa.
Unasikia?
Nani anafanya ulaghai?
Umfanya aje sasa?
Bro, utulie.
Sawa.
Kujifunza sana.
Sawa sawa.
Na kitu ambacho mimi nitakwambia, mshapeana pesa. Na bado hamjamaliza kupeana. Uko tayari kunipeleka mpaka mahali Mercy yupo? Nisikutafute juu mimi nikikutafuta mambo yatakuwa mengine. Mimi unaweza kuja kama unatembea vingine, na kama tena umekuja kama hata una macho yenye uko nayo. Na hutajua vile utafika. So hiyo ndio kitu mimi nitakwambia.
Uko tayari Kolo?
Sawa, niko tayari.
Uko tayari?
Eh.
Uko tayari kunipeleka?
Yeah.
So kitu ambacho mimi nitakwambia, mimi nisikutafute kesho asubuhi. Kijana wangu, kwa sababu sasa muda umeenda, nataka kuharakisha kidogo kwa sababu nifanye kazi nyingine. Kitu ambacho nitakwambia, nisikutafute kesho asubuhi, nataka unipeleke pale. Na nisikutafute, nikikutafuta mambo yatakuwa ingine. Lakini ile kitu mimi nataka nikwambie kwa sahihi. Kwa sahihi. Nataka tu uweze kuondoka vile tu uko, uchukue kama ni kiatu chako utoke. Hata nguo usishike, usishike chochote. Uko tayari?
Uende.
Si sasa si tuende ini hivyo ndaenda kuwatafutia place ingine mnaishi.
Sawa, tuende.
Sawa sis.
Basi.
Na mjui mnaenda wapi sasa?
Wacha waende. Sisi hatutaki kujua wanaenda wapi. Mimi ile kitu nataka tu watoke tu. Ndio wako. Wewe enda hata na hiyo slippers moja. Nenda, nenda.
Nasemanga whatever goes around comes around.
Waende.
Na walisema hakuna chochote ambacho kina mwanzo lazima kiwe na mwisho. Walianzisha na wanamaliza. Kweli jasho ambayo si yako
Nenda kuna
itakuwa rahisi sana kukula.
Martin.
Martin, sasa hii nyumba imebaki yako. Na mimi kitu nataka nifanye, nitakupea mwelekeo. Ninataka uweze kuniletea chumvi na maji na kijiko. Kwa sahi, kwa haraka.
Chumvi, maji na kijiko. Ehe. Wah! Sasa daktari, nyumba ya Martin sasa wametoka, wameacha nyumba.
Hii nyumba wametoka wameenda.
Ehe.
Unajua walikuwa wanakataa, wanasema sijui oh, nyumba si ya hii, hatutoki, hatufanyi nini. Lakini kwa saa hii wamefanya nini? Wametoka.
Wametoka.
Mimi nakwambianga hakuna kitu ambacho kinashindikana. Hakuna kitu kinashindikana.
Na hao watoto ni wajeuri sana.
Unajua walikuwa wamezoea maisha. Wanasemanga maskini akipata, wanasemanga nini? Matako ulia bwata bwata, wanasema kitu kama hiyo.
Wanasemanga maskini akipata matako inalia bwata bwata.
Bwata bwata. Sasa ndio ndio maana unaona saa hii huwa wanafanya nini?
Ehe.
Wanafanya vitu ambazo si vya kawaida. Umenielewa? Lakini hiyo ndio kitu ambacho mimi nitakueleza na mimi nitakusaidia. Wacha kwanza nisubiri nikaangalie vitu fulani katika laini moja, mbili, tatu.
Aha.
Ili nijue ni nini hicho ambacho kinatakikana kiweze kutoka.
Sawa sawa. So Mr. Martin, unaona kwamba nyumba imeachwa kweli, ni ya kifahari. Ni ya kifahari kweli nyumba. Hii yote ni mali yako. Ile pesa yote umekuwa, yani hata nimesikia hata hii nyumba ni ya kulipia rent. Wanalipa rent. Na hiyo pesa wewe ndio umekuwa ukituma.
Angalia choo hapo hivyo, nilete maji na jug. Leta maji na jug.
Hiyo pesa ya rent wewe ndio umekuwa ukituma. Wanatumia pesa ya Martin tu. Hata hawa struggle kwa maisha.
Unajua wakati huu mwanamke, unajua ndio maana naambianga watu wengi, mwanamke ni kitu kingine hasara sana. Na unapoamini mwanamke unampea pesa, unampea nini? Wewe katika wewe mwanamke wewe unafikiria yeye ndiye anakujali wewe, na kumbe mwanamke anakujali, kuna mtu ambaye anajali. So ukiwa mwanaume itakana uweze kuamini mwanamke sana ili uweze kujua kuna vitu fulani nitakana uweze kujiwekea kama siri. Kama sasa Martin angekuwa amechukua pesa fulani amejiwekea, anamtumia tu pesa ya matumizi na nyumba, kama ni nyumba kuikaa, abadilishe nyumba, chakula na mavazi, hii ingekuwa heri. Lakini unampea account mzima, hii ndio account, mwanamke atakufunza.
Ingekuwa kama Mr. Martin vile sasa maisha yake imekuwa. Yeye amekuwa tu ana waste pesa, anatuma bibi yake ana street talk, baby I need this, I want to do this and this.
Unaona? Yeah.
Kumbe anakaranga hiyo pesa na Mr. Collins.
So eka chumvi vijiko 7 hapo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Napewa maji vikombe 7 ingie.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Shika hiyo maji. Zungusha mara 7 ukisema hivi: chochote kilichofunga mali yangu kuanzia sasa hivi na kiachilia.
Chochote kilichofunga mali yangu kiachilie. 1. Chochote kilichofunga mali yangu kiachilie. 2. Chochote kilichofunga mali yangu kiachilie. 3. Chochote kilichofunga mali yangu kiachilie. 4. Chochote kilichofunga mali yangu kiachilie. 5. Chochote kilichofunga mali yangu kiachilie. 6. Chochote kilichofunga mali yangu kiachilie. 7.
Haya, utaosha uso wako mara 7 kwenye hiyo maji. Na mikono yako mara 7, osha mikono yako mara 7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Osha uso wako.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Hayo maji mwaga kwa juu.
Sasa vile ambavyo amefanya hivyo, umemsafisha ama umemtolea?
Unajua, niliweza kupata huyu kuna vitu ambavyo waliweza kufanya. Vitu za kufungiwa, kuwalewa, kufungiwa kiakili, kufungiwa, yani kuna vitu ambavyo vimefungua katika maisha yake, lakini kuanzia sasa hivi mambo yake yatakaa sawa. Sababu nimemfungua vitu fulani, kitu ambacho nataka nimtakasie nyumba yake na iweze kukaa salama.
Okay.
Nisaidie hiyo maji kwenye hii kikombe.
Vitu zinafanyikanga kwenye maisha sababu Mr. Martin vitu zake zote zingepotea hivyo hivyo, pesa yake, nyumba, na ni huzuni sana kwamba mtoto wake aliweza kufariki, waliweza kumuua. Hakufa kifo chake cha kawaida kweli.
Unajua kuna vitu ambavyo ndio maana usikie nikikwambia kuna vitu ambavyo vitakani mtu hawezi kukua kama uzingatii. Kuenda nje ni vizuri, lakini kuna vitu ambavyo inatakana uweze kuzingatia.
Ni kweli. Sasa Martin, kuanzia sasa hivi mambo yako yatakaa sawa. Daktari atakusaidia, atasimama na wewe kama vile ambavyo alikuwa kuambia pale airport.
Ndio.
Alikuambia kwamba usiwe na wasiwasi.
Ndio aliniahidi.
Na inafaa uondoe wasiwasi kabisa.
Imeondoka hata.
Imeondoka.
Ya, imeondoka sasa. Ndio.
Sasa hivi unajisikia aje vile umejitakasa hivyo na maji?
Najisikia uhuru sasa, hata nimetulia, nimesikia uhuru kabisa. Hata leo nitalala vizuri bila wasiwasi. Ndio.
Ingawa ningependa nikwambie pole sana kwa habari ya kifo cha mtoto wako, lakini kila kitu kitakaa sawa na mambo yote, kwa sababu hiyo ishapita na pengine hatuwezi rudisha uhai wa mtoto tena nyuma. Tutaendelea tu na maisha, upate mali ingine yako yote na utajua wote ambao wamekuwa nyuma ya hii.
Maisha tu ni lazima iendelee. Ni kuacha tu ya nyuma.
Ni kweli.
Na tuganga yajayo.
Kwa sababu kama ungejua kitu kama hii itakuja kutokea, pengine haungeenda kufanya kazi huko nje, ama haungetuma hiyo pesa kwa bibi yako. Wewe ulituma tu ukijua bibi yangu ananipenda, bibi yangu ananijali, kwa sababu najua hata hiyo shamba hakununua na nyumba hakujenga. Hiyo pesa yote walikaranga na kolo. Na unaona walileta mpaka siblings wake wakakuja kusherehekea pesa. Pesa ambayo wewe ndo umekuwa uking'ang'ania, unatoa jasho lako pale Australia. Na pale ulikuwa unafanya kazi gani Australia?
Kwa Australia nilikuwa dereva hizi za ma excavator hizi. Ndio.
Kweli hiyo kazi ni ngumu sana. Na kuendesha mashini kama hizo zinahitaji mtu mwenye amejituma sana na mtu mwenye ana focus na maisha kweli.
Ni vile tu niliamini sana Mercy ndio nikamtumia pesa.
Sawa.
Ndio.
So kijana wangu, kila kitu kiko sawa na sisi mimi naweza ondoka. Na kabla niondoke, Mr. Martin, nyumba yako iko salama na kila kitu kipo sawa. So sisi tunataka kuondoka ili ndio tuweze kujua nyumba ndio hiyo itabaki salama na mengine tutazungumza.
Nimeshukuru sana daktari.
Tutazungumza mengine. So wacha sisi tuelekee.
Sawa sawa njema.
Kijana wangu, tunaelekea ama unabaki?
Tunaelekea.
Najua unaweza kuwa umependezwa na hapo kwa Mr. Martin na kama unataka kubaki kwa Mr. Martin, na mimi nakwambia tuelekee.
Mimi siwezi baki hapa daktari. Wacha Martin enjoy mali yake. Hii ni nyumba yake. Ajifeel, feel free. Ukitaka unaweza rukaruka kwa viketi, kwa vitanda. Sasa hii ni mali yako.
Sasa ushapata ya kwanza. Wewe unaweza sema nini?
Nimeshukuru sana na kuna hata nimepata matumaini ya hapo mbele nitaipata tena.
Mr. Martin, wewe utabaki tu salama.
Sawa, wacha mimi nibaki salama.
Msafiri pia salama.
Tunashukuru sana.
Niwatakie kila la heri.
Haya.
Asante.
So, sisi tunaondoka.
Ehe. Haya. So guys, huu ndo mwanzo tu. Huu ni mwanzo wa kile ambacho Mr. Martin inafaa apate. Amepata nyumba, nyumba ni ya kifahari kweli. Amepata 2.5, anaweza fanya 1 2, but still tuko na safari bado ya kwenda kupata hiyo pesa ingine ambayo imebaki na tukaweze kumpata Mercy. Kwa sababu Mercy mali amefungwa sasa hivi, though alifanya makosa, lakini lazima tutafika pale tujue naye Mercy alifanyiwa nini na Mercy akona mambo gani ya kuongea. Sina lingine la kusema ila kuwashukuru sana and thanks for your support. Continue subscribing. Kama huja subscribe, subscribe. Kama huja like, like this video. Kwa sasa hivi, kwaherini.